Mambo vipi mwana Manuva Max? Karibu katika chaneli yako pendwa hii tuweze kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zimejiri na zimetufikia siku yetu ya leo. Kama bado hujasubscribe basi na kusihi ufanye hivyo kwa kuangalia hapo chini subscribe ili uweze kuwa kwanza kuzipata hizi taarifa zetu. Sasa bwana, kuelekea mtanange wa Vipers United dhidi ya Yanga ambapo leo ndio kilele cha wananchi na Young Africa wakiwa wamewakaribisha mabingwa hao kutokea katika kule nchi ya Uganda. Kocha Nasri Nabi amekwenda kuanza na mfumo wa 4-3-3 katika kikosi chake ambacho kitamenyana na klabu hiyo katika uwanja wa Dar es Salaam, katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kocha Nabi ameanza na golikipa Djigui Diarra, amekuja na Shabani Juma huku akimchukua Bigirimana Gaeli, huyu ni ingizo jipya, bila kumsahau Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye yeye ni team captain, pia amemchukua Dickson Job, yupo ndani ya kikosi cha kwanza katika ile first 11. Pia yupo Enock Bangala naye ameanza katika kikosi hiko cha Young Africa siku hii ya leo ambacho kitamenyana dhidi ya Vipers kutokea kule nchini Uganda. Pia yupo Khalid Aucho naye yupo ameanza katika kikosi hicho. Yupo Lazarus Kambole, pia huyu ni ingizo jipya naye ameanza katika kikosi hiko cha Young Africa ambacho kitamenyana leo dhidi ya timu hiyo. Pia yupo ingizo jipya kabisa ambaye yeye anatokea katika klabu ya Simba Sports Club, mzee wa kucheketua, si wengi wanamfahamu hivyo, basi si mwingine ni Bernard Morrison BM3, naye anaanza katika kikosi hiko cha Young Africa chini ya kocha Nasreddine Nabi, ambapo mfumo wao ndio utatumika kama 4-3-3. Pia yupo mchezaji mpya kabisa anaitwa Stefan Aziz Ki, naye ni ingizo jipya huyu, mchezaji mzuri kweli kweli akitokea katika klabu ya ASEC Mimosas. Young Africa wamemsajili kwa dau kubwa, minong'ono ilikuwa mingi, mizozo ilikuwa mingi, hatimaye Young Africa wakafanikisha usajili wa mchezaji huyo. Leo kocha Nasri Nabi ameona rasmi aanze naye ili kuonesha kwamba ana uwezo gani katika eneo zima la uwanja. Bila kumsahau mchezaji wa mwisho ni Fiston Kalala Mayele, top scorer wa timu ya Young Africa katika ule msimu uliopita akimaliza jumla ya magoli 15 miguuni mwake. Leo Nasri Nabi amekwenda kuanza naye rasmi kabisa. Na katika eneo la substitution, yani hawa wataingia katika kipindi cha pili. Kocha Nabi amemweka Msheli kama golikipa wa ziada, yupo Lomalisa Mutambala, huyu pia ni ingizo jipya, leo ameanzia benchi, bila kumsahau Abubakar Salum Shua Boy, Faisal Salum Feitoto, Dennis Mkane pamoja na Heritier Makambo. Vipi wewe mwanasoka, una maoni gani juu ya kikosi hiko cha Nasri Nabi kuelekea mtanange huo dhidi ya Vipers kutokea nchini Uganda? Basi tuachie maoni yako, pia usisahau kusubscribe mtu wangu wa nguvu, ili tuendelee kupashana habari mbalimbali ambazo zimetujia siku hii ya.